Maandamano haya yanaongozwa na viongozi.
Naam, maandamano yanawasili sasa. Imeshehena kweli kweli, wafugaji tumejitokeza kwa wingi sana.
Baadaye ng'ombe hayo tunauza kwa shida ya watoto wa shule, kwa shida mbalimbali na njaa, na baadaye inasaidia kwa nyama, na baadaye inatusaidia kijana wa kulima. Leo ilikuwa ng'ombe, sasa hivi tunakimbizwa kila upande, kwa kuwa waziri na viongozi wote kwa dhehebu zote. Niseme jamani, laana ya ng'ombe leo imerudishwa. Ng'ombe yetu jamani, na binadamu wote, tuendelee jamani.
Mimi nimpongeze rais wetu Magufuli. Ninachoomba wa Masai kwa ujumla yao, kwa mkoa hizo na jamii wa Tanzania na wafugaji, tumuunge mkono. Hakuna mtu, hakuna shaka kwa rais huyu ni mtu ambaye mambo inaeleweka. Kila kiongozi wa serikali anaelewa sasa hivi anafanya nini. Tumuunge mkono kwa hali usiku na mchana, tumuombee ili haya yote aliye na nia ya kusaidia yafike. Tumlaani mtu anayempinga mawazo ya rais huyu na serikali yake. Tumwahidi kwamba ifikapo miaka ya uchaguzi huyu ni ya kupita salama.
Lakini leo hii na furaha ya kipekee kwa sababu waheshimiwa wabunge mnaotoka ukanda huu, waheshimiwa viongozi wa mila, waheshimiwa viongozi wa staafu, viongozi wa chama, wote kwa pamoja mmeungana na wananchi wenu kwa maelfu, kwa sababu naambiwa mkutano huu umehudhuriwa na watu zaidi ya 2000 kuja kufanya kazi moja kubwa, kazi ya kuja kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tamko lake la hivi karibuni kuhusiana na ardhi za hifadhi, lakini vile vile ardhi ambayo itawasaidia wafugaji pamoja na wakulima. Mimi nimefurahi sana kwa sababu hiyo, na hapa nilipo niseme mapema kabisa bila kusahau, pongezi hizo za Mheshimiwa Rais nazipokea, nitazipeleka mwenyewe na hakika atapata kwa njia ya vyombo vya habari, lakini hiyo sio njia rasmi. Mimi mwenyewe nitafunga safari, nitaenda kuongea na Mheshimiwa Rais, nimfikishie upendo na salamu hizi kutoka kwa watu wake ambao anaongoza, kwa sababu hakika ni salamu ambazo zimetoka miongoni mwenu tena kwa upendo. Kwa hiyo nahakikisha kwamba nitawafikishia. Ndugu wananchi, mtu mwingine anaweza kafikiri kwamba mnachofanya hapa sio kitu kikubwa. Nawaelezeni kwamba Mheshimiwa Rais ni binadamu. Pale anapofanya kitu kikubwa kwa maslahi ya Watanzania, hasa maslahi ya wale ambao ni wanyonge, tena ambao ni wengi, wakulima, wafugaji, wavuvi, wafanyabiashara ndogo ndogo, akisikia kwamba watu wale ambao wamenufaika nao wana shukrani, inamsaidia, inamuongezea moyo, inamtia nguvu, kwa sababu naye ni binadamu.
John Pombe Magufuli ni noma sana. Wafugaji wa Tanzania, changamoto zao kuu katika taifa hili ilikuwa swala zima la malisho na maji. Wafugaji hawa ambao mifugo yao ilikuwa ikitaka malisho, imefikia hatua watu wanapigwa mafaini makubwa makubwa, wengine wamefikia hatua hata ya kuchukuliwa mifugo yao. Lakini leo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameenda kuipigania haki hii. Wananchi hawa na wafugaji hawa wanaenda kuipata haki hii. Wafugaji oye! Wafugaji safi! Lakini mimi nimesimama hapa kama naibu waziri wa maji. Mheshimiwa Rais alivyoniteua akaniambia, hakikisha Watanzania wakiwemo wafugaji wanapata maji safi, salama na yenye kuwatosheleza. Lakini hakuishia hapo, akasema wewe naibu waziri wa maji, ukishindwa kupeleka maji nitakutumbua. Mimi siko tayari kutumbuliwa. Ninataka niwahakikishie wafugaji wa Tanzania wakiwemo wa mkoa huu wa Arusha, hatutakuwa kikwazo katika kuhakikisha mnapata maji safi yenu nyinyi pamoja na mifugo yenu. Wafugaji oye!
Maandamano haya ya wananchi ya kumuunga Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya. Mheshimiwa Waziri na viongozi wenzangu, kazi anayofanya Rais Magufuli wa nchi hii ni kazi ya kizalendo. Lakini tunachoona wengine wako wengi tunaokubali kubezwa na kumezwa na wale wachache wanaompinga. Ndio maana Rais wa Marekani aliwahi kusema wakati mwingine, hashangazwi na kelele za maadui wake, anashangazwa na ukimya wa wale wanaomuunga mkono ambao ni rafiki zake. Kwa nataka niwaambie, sisi tumekuwa miongoni, tumekubaliana kuwa miongoni mwa wale wachache walioko pamoja naye, wale wengi walioko pamoja naye, kuhakikishia wale maadui wachache wanaotaka kunyamaza wao waseme, tutasema mguu kwa mguu mpaka wao wanyamaze. Hatumpongezi rais huyu kwa maneno tu, matendo yake ni dhahiri. Na mimi nakwambia katika kitabu cha Matendo, Biblia inasema Mungu alimwambia yule mtu, matendo yako yatafuatana na wewe. Matendo ya rais huyu ni ya kizalendo na ameacha alama katika taifa hili. Na waomba kama tulivyokubaliana, tutembee kifua mbele kumuunga mkono na kumpigania kwa nguvu zetu zote.
Wafugaji wenzangu, wamepita viongozi wa kifugaji Tanzania hii, akiwepo Mheshimiwa Lowassa, amepita Mheshimiwa Sumaye kwa miaka 10 kama waziri mkuu, Lowassa miaka 2 na kitu, lakini hakika hawajawahi kugusa hili ambalo limewagusa wafugaji nchi nzima. Ndio maana wafugaji tumetoka kila mahali kuja kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa jambo kubwa na la kimashuhuri alilofanya. Naombeni wafugaji wote mumuonyeshe Mheshimiwa Rais kwamba kafanya jambo kubwa. Nyosheni mikono kote mlipo. Asanteni sana wafugaji. Asanteni sana wafugaji. Asanteni sana wafugaji. Lingine sijamtaja aliyekuwa waziri mkuu jimbo hili hayati marehemu Sokoine, wakati Mungu anamchukua mwaka 1984, idadi ya Watanzania ilikuwa milioni 21 tu. Kwa hiyo wakati ule haikuonekana ni haja nzito kwa sababu tulikuwa wachache. Lakini hawa wawili wametukuta tuko karibu milioni 50 na kila mmoja hajafanya jambo kwa ajili ya wafugaji. Ni mzee huyu, Mzee Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano peke yake ndio ameona haja ya wafugaji, kwamba wafugaji wametaabika sana, wameteseka sana, wametaabika nchi hii na hataki kuwaona wakihangaika kila mahali. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mungu aendelee kukubariki. Na halaiki hii ya wafugaji na wazee wa mila waliosimama hapa, tunakuhakikishia kwamba wafugaji nchi nzima watakuunga mkono popote utakapoenda, mwaka gani utataka, tuko tayari kwa ajili yako, na Mungu aendelee kubariki. Sitaji mengi mazuri uliyoyafanya, na ndio maana baadhi yetu wengine tumeamua kukuunga mkono na kurudi ndani ya CCM. Baada ya CCM kuyumba, sasa unainyosha vizuri. Hakika wafugaji tuko nyuma yako. Mungu aendelee kubariki. Asante sana.
Kwa kweli ninachoweza kusema ni kwamba wafugaji kanda ya kaskazini leo tumekutana hapa Monduli kwa ajili ya kumpongeza Mheshimiwa Rais. Tumeyasema mengi kwa kweli, kitendo cha Mheshimiwa Rais kutaka maeneo ambayo hawana wanyamapori kuachiwa kwa wafugaji na wakulima ni jambo jema sana ambayo tunaona kwamba itakuja kutusaidia sisi wafugaji na mengine mengi. Hili ni kwamba tu limetugusa, lakini sio kwamba rais amefanya hili jambo moja. Yako mambo mengi ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya ambayo Watanzania wote tunayaona. Kwa hiyo marais wote waliopita nchi yetu, kila mmoja amejaribu kadri ya uwezo wake, lakini kwa kweli Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli ndio mfunika.